Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu magazetini asubuhi ya leo tarehe 30, ambayo ni kumbukizi kubwa kwelikweli, ama ni siku nzuri kwa wale wapenda soka kwa upande wa wazee wa Jangwani. Najua kuna watu inawauma, lakini ukweli ni huo kwamba leo hii Young Africans wanakwenda kufanya paredi yao kuanzia majira ya saa 4 wakitoka kule Zanzibar. Haya, hiyo sio shughuli yangu kwa wakati huu, ni kujuza kile ambacho kimeandikwa kunako vichwa vya habari, gazeti la Mwananchi, Mwana Sports wa Machinga na mengine mengi ambayo yako mezani kwangu hapa. Nikianza na gazeti la Mwananchi linasema nini kunako vichwa vya habari? Msiba wa taifa, msiba wa taifa. Ajali ya ua 38 Same, abiria wateketea, wengine hawatambuliki. Rais Samia atuma salamu za pole, nyumba yapoteza watu 10 wakienda harusini, majeruhi wasimulia, mapya yaibuka kwa madereva. Bwana ametoa, wanasemaga Bwana ametoa na Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihidimiwe. Kwa upande wa Wakristo, Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya bwana, poleni ndugu zetu ambao mmepata kadhia hiyo ya misiba na majeruhi. Mungu awajalie mpate wasaa mwema na mrejee katika majukumu yenu ya kila siku. Habari nyingine ambayo iko katika gazeti la Mwananchi inasema kivumbi majimboni Matiko, Makamba wamfuata Bulaya. Ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo. Habari nyingine ambayo iko hapo ukurasa wa 15 inasema vigogo ACT kuanza kazi na Operation Majimaji. Vigogo ACT kuanza kazi na Operation Majimaji. Ukurasa wa 15 utapata undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ambayo inapatikana gazeti la Mwananchi ukurasa wa 33 inasema mimba za utotoni kusini za pungua, matumizi ya P2 yaongezeka. Sawa kweli mimba za utotoni zimepungua, lakini sasa kwenye masuala ya matumizi ya P2 hapa, haya, mwandishi ameandika hivyo ukurasa wa 33 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo yeye amefafanua. Toleo maalum la miaka 30 ya uongozi wa kibenki. Yes, toleo maalum miaka 30 ya uongozi wa kibenki ni toleo la namna gani? Gazeti hili la Mwananchi utapata pia undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameandika ukurasa wa 13. Amedadavua kinaga ubaga katika habari hiyo. Lakini kwa unako gazeti la Mwananchi mpaka kufikia hapo nadhani wao wametamatisha habari hizo kwa namna hiyo. Habari nzito ambayo imebeba gazeti hili ni swala la ajali ambayo imetokea huko Same. Haya, mimi naondoka hapo na kujuza gazeti lingine ambalo niko nalo hapa asubuhi hii ya leo, gazeti la Wamachinga. Wamachinga wao wamesemaje? Sauti ya wanyonge. Vita ya majimbo yashika kasi. Vita ya majimbo yashika kasi. Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo, huku wakiwa wanadaravua kwa ufupi kabisa wanasema vigogo wapishana kufuata fomu kusaka ubunge, ujumbe baraza la wawakilishi na udiwani. Vigogo wapishana kufuata fomu kusaka ubunge, ujumbe baraza la wawakilishi na udiwani. Msishtuke na mimi mkiniona Handeni Finest niko pale kwenda kuwania jimbo la Handeni mjini, maana vijana ni wengi kweli kweli siku hizi. Haya, mkurugenzi TANESCO aeleza yaliyotokeza gridi ya taifa. Mkurugenzi TANESCO aeleza yaliyotokeza gridi ya taifa. Ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo wenyewe wameandika. Kinachonishangaza mpaka hivi sasa, nashangaa Director Idrisa hajakwenda kufuata fomu ya ubunge wa Newala huko vijijini. Nacheka kama mazuri. Haya, habari nyingine inasema bodi usimamizi wa stakabali jamani. Haya, mwandishi hapa amekosea, lakini ngoja mimi nimsahihishe. Bodi usimamizi wa stakabadhi ghalani yatoa maagizo. Ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hiyo. Mmiliki mwanamama aongoza mageuzi uchimbaji shaba Mpwapwa. Mmiliki mwanamama aongoza mageuzi uchimbaji shaba Mpwapwa, ukurasa wa 3. Mpwapwa Dodoma hiyo. Haya, kwa kina fulani. Kwa upande wa Machinga nadhani wao wamezinyonga habari hizo kwa kuishia hapo, na gazeti lao likiwa linaonyesha habari picha pia hapa, nikikujuza tu kile ambacho wamekichorachora. Wanaonekana pia wanafunzi wakiwa wako hapo, lakini baadhi ya watu ambao wamefanikiwa kwenda kuchukua fomu wakiwa wanaonyeshwa pia hapo katika gazeti hilo. Mimi naondoka kunako magazeti haya ya kisiasa na kuletea magazeti haya ambayo yanasimamia sheria 17 za mpira wa miguu wa Machinga Sports. Wa Machinga Sports wao wanasema nini kunako magazeti haya, habari zao za juu. Habari kubwa ikiwa imechorwa na rangi nyeupe na maandishi ya njano, ikiwa inaonyesha mabingwa ambao wametoa kombe hili nadhani mara 5 mfululizo mpaka sasa la CRDB Cup, Young Dar es Salaam Africans wakiwa wamenyanyua kwapa na nahodha wao hapa Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa vikombe huyo. Habari nasema nini? Nasema hivi: Yanga yatetea taji la CRDB, yaichapa Singida Black Star 2-0 New Amaan Complex. Mabao ambayo yamefungwa na Clement Mzize pamoja na Duke Ogabuya kutoka kule Kenya. Haya, Mpole anukia Mbeya City, ni George Mpole huyo. Serikali yapokea taarifa rasmi ufunguzi wa chani, Mazembe AS Vita nje kimataifa. Ni habari ambazo unazipata ukurasa wa 6 na wa 5 kunao gazeti la Machinga Sports. Lakini habari ya mwisho ikiwa inamuonyesha mchezaji wa Azam FC Abdul Suleiman Sop, kiboko ya Yanga huyo. Sop afurahi kurudi Stars. Sop afurahi kurudi Stars ni baada pia ya kurejeshwa kikosini kwa muda mrefu akiwa majeraha, sasa amerejezwa na yeye amerejeshwa, sasa ana furaha tele. Habari ya mwisho nikisoma hapa katika habari hii la Taifa Michezo, limenipotea kidogo. Taifa Michezo, katika gazeti hilo la Taifa Michezo wao wameandika habari zao kwa namna gani? Inasema hivi: Rage tatizo la Simba, usajili unaofanywa ni wa ujanja ujanja wa kitapeli. Huyo ni Aden Rage, ashawahi kuaga kiongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, anasema tatizo la Simba, usajili unaofanywa ni wa ujanja ujanja wa kitapeli. Ujanja ujanja ni wa kitapeli. Yaani Simba wanafanya usajili wa ujanja ujanja, usajili wa kitapeli. Aden Rage huyo amesema hivyo, sio maneno yangu. Asema wanaojihusisha na usajili bora wakae pembeni. Shabiki amkosoa msemaji wa timu hiyo Ahmed Ali. Shabiki gani? Ni Agi Simba huyo akiwa ameonyeshwa hapa kunako kurasa ya juu. Tanzania yaandika historia tuzo za utalii duniani. Tanzania yaandika historia tuzo za utalii duniani. Wanamichezo wachukua fomu kuomba ridhaa ya kugombea ubunge. Rais Engineer Hersi Said, lakini pia yuko hapa mwingine huyu ni Arafat Haji, pia wao ni viongozi kutoka Young Africans. Lakini pia Hashimu Ibwe yuko pia kutoka klabu ya Azam FC. Lakini pia yuko hapa Barwan Muhusa, miongoni mwa wanamichezo waandamizi hao, kwa maana wanahabari ambao wanaandika habari zile za kimichezo pia kutoka pale Azam na UTV. Haya, mimi naondoka hapo kwa kumaliza hivyo kunako magazetini kile ambacho kimeandikwa. Ni magazeti ambayo yanakutosha asubuhi ya leo kushiba undani wa habari hiyo za michezo, za kisiasa na kijamii kwa ujumla. Mimi naitwa Rama Andani Finest. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbari kabisa Simon, akihakikisha engo zinakuwa sawa. Bye bye.